أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ورحمتي وسعت كل شيء. وقال عز من قائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu, ikiwa mwezi uliopita takriban Waislamu kote ulimwenguni wamekuwa wakiadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunafahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akapewa sifa nyingi, ikiwemo miongoni mwa sifa hizo kwamba yeye ni rahmatullahi lilalamin, ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'rafi anasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiy, wale wenye kumfuata mtume ambaye ni nabii al-ummi, asiyejua kusoma na kuandika, au aliyezaliwa katika mji wa Makka Ummul Qura, au aliyezaliwa ili hali baba yake amekwisha kufariki, kwa maana ya kwamba kazaliwa akiwa yatima mwenye kumtegemea mama tu. Hizi ni katika maana zilizotajwa na mufassirin, na pakawepo na mjadala mrefu ambao hautuhusu katika mazungumzo yetu ya leo. Lakini huyu mtume alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, mtume ambaye wanamkuta ameandikwa, amezungumziwa kwao katika Torati na katika Injili. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema katika Surat al-A'rafi aya ya 157. Sifa ya mtume huyu, ya'muruhum bil ma'rufi, anawaamrisha mema, wayanhahum anil munkar, na anawakataza maovu. Na hii sifa hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuamrisha mema, mema ni yapi? Ni yale maarufu, ni yale ambayo binadamu kwa maumbile yake, kwa utu wake, kwa ubinadamu wake anatakiwa kujipamba nayo, kinyume kabisa na kiumbe kisichokuwa binadamu kama vile wanyama. Kwa hivyo hatuna haja ya kuzungumza suala la maadili na mema baina ya wanyama, bali ni sifa ya binadamu. Na hii ina maana kwamba kuna mambo ambayo ni maarufu, mambo yaliyokubalika na binadamu wote duniani, yana sifa ambayo ni universal, ya jumla, ambayo ni ya kimaadili. Lakini nyongeza ya hapo tutaona katika aya zinazofuata au katika kipengele cha aya kilichobaki. Kwa hivyo anawaamrisha mema, mema yale yenye utu, ubinadamu, mema yale yaliyokubalika.
Kwamba ni mambo ya kibinadamu, si ya kinyama. Wayanhahum anil munkar, na anawakataza na yale yaliyokataliwa ni munkar, hayakubaliki, hayapokelewi na jamii yenye utu na ubinadamu, ni munkar, ni jambo linalokanushwa na kukataliwa na binadamu, ubinadamu haukubali. Hii sifa ya kuamrisha mema na kukataza maovu ndiyo sifa ambayo inaufanya umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na umma mwingine wowote ule ungejipamba na sifa hii, Mungu anaupa umma huo ubora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, mmekuwa ni umma bora uliotolewa baina ya watu wengine. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, kwa sababu tu mnaamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hivyo hii sifa hii inakufanya katika levo ya mtu binafsi kuwa ni mtu bora, katika levo ya umma kuwa ni umma bora. Pakitokea mtu katika mji, mtu katika kijiji, mtu katika eneo analoishi akawa anasifika na sifa ya kuamrisha mema, wanapogombana watu akawasuluhisha, akawaamrisha mema. Panapofanyika maovu husimama akawaonya watu. Panapofanyika mema husimama akawasifu watu, akawahimiza watu, akawapendekezea watu kufanya hayo zaidi. Yule mtu huibuka kuwa ni mtu bora katika eneo analoishi. Na umma wetu wa Kiislamu na wa kibinadamu umekufa pale ilipokuwa wale wanaoamrisha mema na kukataza maovu hawapo katika jamii. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar. Na Mungu ameamrisha kwamba popote tutakapokaa pawepo na kundi la watu lijitolee kukemea, lijitolee kuamrisha mema. Jamani, mnavyokwenda si sawa sawa, jamani, jambo hili halifai. Ukiona watu wanaishi katika mazingira ya kuwa hakuna waonyaji, hakuna wanaoamrisha mema, hakuna wanaokemea maovu, ujue kwamba umma mzima utaangamia. Hapa hatuko katika kuzungumza kuhusu kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini tunataka kuzungumza tu kuhusu aya hii, kumzungumza mtume, sifa yake, sifa zake kubwa. Wayuhillu lahum at-tayyibati, na mtume huyu katika sifa zake anawahalalishia watu vile vizuri. Na hapa ndipo ambapo anasaidia pale umma unapotoka katika mstari, katika kutambua maarufi ni nini na munkari ni nini, kile maarufu kinachotakiwa kwa maumbile ya kibinadamu, kwa asili ya kibinadamu, kinaonekana kwa macho ya binadamu na akili zao kwamba ni kizuri, kwa sababu wameumbwa katika fitra. Na kile ambacho kwa asili ya binadamu na kwa fitra yake safi, akitizama hili la kuoana mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, akilitizama analikataa, analikanusha, halikubali kimaumbile yake. Kusema uongo, anasema ni kitu kibaya. Binadamu yoyote yule ambaye hakuletewa hata mitume ni munkar, ni kitu anakikataa yeye. Jamii kwa ujumla inakataa. Ikiona mtu anazini inasema si sawa sawa. Mtu kubadilisha wanawake kama anavyotaka, mwanamke kubadilisha wanaume kama anavyotaka, jamii inakataa, ni munkar. Lakini alipokuja mtume na walipokuja mitume wa Mungu, Isa, Musa, Nuhu, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub, mitume wote wa Mungu, kazi yao kubwa ni kufafanua zaidi yale mambo ambayo ni maarufi. Kama jamii imepotoka kidogo kwa sababu ya mazingira fulani kuchafua ile fitra yao, basi huja akawaweka katika mstari kwamba hili halifai na hili linafaa, ili kuweka wazi zaidi maarufu na munkar katika maisha ya kibinadamu, kwa sababu binadamu anaweza kupotoshwa na mazingira. Malezi na mazingira alokulia yanaweza yakapollute Maadili yake na mitazamo yake juu ya maarufi na juu ya munkari. Lakini ni vitu vya kifitra, ni vitu vya kimaumbile. Ile fitra na maumbile ya binadamu yanakataa vitu hivyo. Sasa kwa nini yaamuruhum bilma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, anawaamrisha mema na anawakataza maovu? Lakini mema yameitwa maarufu, yale yenye kufahamika kuwa ni mema kwa fitra ya binadamu, na yale ambayo kwa maumbile na asili ya binadamu anayaona, anayakataa, anayakanusha, hayakubali. Kisha ikaja aya, kwa nini wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, anawahalalishia vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo akisema pombe ni haramu ni kwa sababu pombe si nzuri, si nzuri kwa maslahi ya binadamu, kwa afya ya binadamu, kwa afya ya jamii, kwa sababu yule mlevi atachafua mazingira ya jamii, atatukana ovyo ovyo, atakwenda haja hadharani, atafanya uasherati, ataiathiri jamii. Kwa hivyo afya ya mtu binadamu physically itaharibika, na afya ya binadamu spiritually itaharibika, afya ya jamii vile vile itaharibika, kwa maana ya kwamba atakuwa ni kirusi cha kimaadili katika jamii. Kwa hivyo mitume wamekuja kuhalalisha vilivyo vizuri, vile ambavyo binadamu akivitumia na kuvifanya atapata maslahi kama mtu binafsi, lakini atapata maslahi akiwa yeye ni sehemu katika jamii, jamii inayofanya jambo lile. Kwa hivyo yuhillu lahum at-tayyibat, anawahalalishia vilivyo vizuri. Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, na anawaharamishia vilivyo vibaya, vichafu. Kwa hivyo kila kichafu kisichokuwa na manufaa kwa binadamu, mitume wanakuja kukiharamisha, wanakuja kukikataza kwamba kisifanywe. Hatimaye mtu binafsi ataneemeka, jamii inayohusika itaishi maisha mazuri. Sasa maarufi ni lile lilokubalika na jamii kwa maumbile yao kwamba njema. Munkar ni lile lilokataliwa na jamii kiasli, kimaumbile, kwa sababu binadamu alipoitwa kuwa ni binadamu ni kwa sababu anatakiwa awe binadamu, aendelee kuwa binadamu. Na chochote ambacho si cha kiutu, si cha kibinadamu, Qur'ani inamuita yule atakayekitenda kuwa ni kama mnyama, kal an'ami. Kisha Mungu akafanya istidraki akasema bal hum adallu, bali ni mpotevu zaidi kuliko mnyama, kwa sababu amefanya jambo ambalo halifanani na utu wa kibinadamu. Lakini kubwa zaidi ya hilo, wayadha'u anhum israhum wal aghlala allati kanat alayhim. Kazi ya mtume pia ni kuwatua watu mizigo yao na minyororo waliokuwa nayo. Kwa hivyo kuna vitu viwili hapa. Kuna kutikwa mizigo katika migongo yetu, katika vichwa vyetu, akaja mtume kututua mizigo hiyo. Lakini jingine kuna minyororo, minyororo ambayo tumefungwa sisi. Mtume aliwakuta watu wamefungwa minyororo. Hii mizigo na minyororo iliyotajwa katika aya hii ya Surat Al-A'rafi ya 157 ni mizigo na minyororo ya kimaana, sio mizigo ya kifizikia, kwa maana kwamba physically ana mizigo fulani ameibeba, ana minyororo fulani amefungwa nayo. Mizigo yenyewe ni nini? Ukisoma aya nyingi za Qur'ani zinatufunza kwamba ikiwa binadamu ni mateka wa vitendo vichafu, basi amefungwa mnyororo. Leo hii unaweza ukamkuta binadamu mlevi, na ukizungumza naye anakiri kwamba ulevi una madhara, na anakiri kwamba anapoteza fedha zake nyingi, anakiri kwamba anatukana watu, anakosa heshima anapolewa, anakiri kila athari mbaya na zile repercussions za ulevi. Lakini kwa nini anashindwa kuacha? Mara nyingine anaweza kufikia mahali anasema majaliwa, anasema niombeeni Mungu bwana.
Kwa nini inafikia mahala mtumia madawa ya kulevya anaweza kukiri kwamba anaangamia, lakini anashindwa kuacha? Kwa nini inafikia mahala mvuta sigara anaamini kwamba sigara inatumia fedha zake nyingi na ina madhara, lakini anaona ni mtihani kuacha? Kuacha inakuwa ni suala zito. Kwa nini haya maovu mtu kazoea kubadilisha wanawake akiruka, kwa nini anaona uzito kuliacha jambo lile? Ndipo hapo tunapofahamu minyororo kwamba maasi ya Mwenyezi Mungu ni utumwa. Ule utumwa, kujikomboa na utumwa ule ni shughuli. Unapofanya maovu yakawa tayari ni uraibu kwako, ikawa tayari ni uraibu, wakati ule ndipo tunapoita kwamba maovu yale ni mnyororo alofungwa binadamu, kujikwamua ni vigumu. Na tunapozungumza minyororo tunazungumza dhana ya uhuru, kwa sababu kama mtu kafungwa minyororo ina maana kwamba hayuko huru. Sasa utumwa huu unaozungumzwa ni utumwa upi? Ni utumwa wa maasiya. Ndugu zangu, sote tunafanya maasiya. Je, hujawahi kufanya maasiya fulani na nafsi yako ikawa inakiri kwamba hayafai, na akili yako ikawa inakuambia kwamba utaacha, kuna siku utayaacha maasi haya, lakini kila ukihesabu siku unaona unaendelea kuyafanya tu? Ujue kwamba umetiwa kitanzi. Mnyororo huu uliofungwa nao ni mnyororo wa maasi. Sasa utumwa huu wa mtu kuwa mtumwa wa maasi, mtumwa wa ulevi, mtumwa wa zinaa, mtumwa wa sijui wa uraibu wa madawa kulevya, na utumwa mwingine wowote ule, ujambazi, wizi, kusema uongo, kufanya khiana, vyote hivi vinahitajia ukombozi. Ukombozi ndio alokuja nao Mtume katika mafunzo yake, na ndio maana akasifiwa kwamba wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat bihim. Na ndio utakuta kwamba Uislamu unapozungumza kuhusu maana ya uhuru, kwamba binadamu anakuwa huru lini, maana ya uhuru katika Uislamu ni kwamba kila unapokuwa mtumwa zaidi wa Mungu ndipo unapokuwa huru zaidi na viumbe, kwa sababu kawaida vinavyomtia utumwani binadamu ni viumbe vya Mungu, ima ni binadamu mwenzake, ima ni tabia, kama vile tabia kupenda pombe, kupenda uasherati, kupenda madawa kulevya, kupenda mtu wa jinsia yako, kufanya naye kitendo cha kijinsia. Vyote hivi katika maasi vinamtia mtu katika utumwa, anahitajia ukombozi, na Mungu kaviita kwamba ukishatekwa na vitu hivi, Mungu kaviita kwamba vinakuwa ni Mungu wako. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule aliyemfanya Mungu wake ni matamanio yake? Hii ni aya ya Qur'ani. Kwa hivyo si tu kwamba vile viumbe vinakutia utumwani, lakini Mungu kaviita vikishakutia utumwani vinakuwa ndio kibla chako, vinakuwa ndio Mola wako, ndio Mungu wako, vinakuongoza wewe. Sasa namna ya kujikomboa ni kuwa mtumwa, lakini mtumwa wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kwa kadiri utakavyokuwa mtumwa wa Mungu, kwa kadiri hiyo hiyo utakuwa bwana wa viumbe vya Mungu. Na kama unahitajia kuwa huru na kuwa ni bwana katika dunia hii, kubali kuwa mtumwa mnyenyekevu wa yule anayevimiliki vyote hivi. Kwa hivyo uhuru wa binadamu unatokana na kadri ya utumwa wake kwa Mungu. Kwa kadri utakavyokuwa mtumwa zaidi kwa Mungu, kwa kadri hiyo hiyo utakuwa huru zaidi, utakuwa bwana zaidi kwa vile viumbe vya Mungu. Sasa mtume kaja kufanya hayo, na mafunzo ya mtume yanachochea hayo. Yepi? Ya kumfanya binadamu awe huru, awe huru na mafiraun, awe huru na binadamu wenzake wa kawaida, awe huru na mumewe, awe huru na mkewe, awe huru na viumbe vingine kama wanyama, wadudu na vingine. Na ndio utaona hadithi nyingi mbalimbali zilizopokelewa Katika vitabu vya Waislamu vinathibitisha kwamba kwa kadri binadamu atakavyokuwa mtiifu kwa Mungu, kwa kadri hiyo hiyo Mungu atavifanya viumbe vyake vimnyenyekee. Yaani vile viumbe vya Mungu vitakuwa vinamnyenyekea zaidi yule binadamu ambaye yeye anamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mungu atavifanya hivyo. Bali hadithi nyingine za ajabu zinasema kwamba atafikia mahala akilitaka jambo liwe litakuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kafikia kadri ya taa kwa Mungu kiasi kwamba analolitaka linakuwa, na Mungu harudishi dua yake katika jambo. Kwa maana nyingine ni kwamba viumbe vitamtumikia kwa sababu yeye kamtumikia Mola wa vile viumbe vyote. Anapewa sifa ya kwamba yeye pia naye ni Bwana, yeye pia ni mtukufu, mtukufu wa viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amekuwa ni mnyonge, dhalili, mwenye unyenyekevu mbele ya muumba wa viumbe vyote. Kwa hivyo wayadhau anhum israhum, na mtume amekuja kututua mizigo ya utawala wa kidhulma uliokuwepo katika ardhi ya Makka. Na mtawala yoyote wa kidhalim anawatika wale raia wake mizigo isiyokuwa ya lazima. Tunapofuata maamrisho ya Mungu tunatua mizigo ile. Minyororo tunayofungwa leo hii ya itikadi potofu, ya mfumo potofu wa maisha, ya muundo usiofaa wa maisha wenye kudhuru maisha ya binadamu, na vile vile utumwa wa viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikiwa ni majini, vikiwa ni wadudu, vikiwa ni ndege, vikiwa ni binadamu wenzako, utajikomboa na utakuwa ni bwana kwa sababu tu umekuwa mnyenyekevu kwa yule muumba wa viumbe hivyo. Kisha Mungu anasema falladhina amanu bihi, basi wale waliomwamini huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, inatosha kumwamini tu kwamba tumesifiwa? La, waazzaruhu, wakamtukuza, wakamwenzi. Kumwenzi mtume kama hayupo mbele ya macho yetu, maana yake ni kusikiliza yale ya kwake. Ukisikia yale anayoyasema mtume, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, mtume na Mungu na mtume wake wakiamua jambo, an yakuna lahumul khiyara, ni kutokuwa na khiari katika yale ya Mungu na ya mtume. Ni sami'na wa ata'na, kusikiliza na kumtii na kumuenzi unaposikia katajwa, kuyaenzi maneno yake, kufata maamrisho yake, ni kumuenzi mtume. Waazzaruhu, wakamuenzi, wakamtukuza huyu mtume. Wanasaruhu, lakini wakamnusuru. Kumnusuru mtume ni kupigania mafunzo yake yaenee katika jamii. Kaamrisha nini? Kakataza nini? Ukiwa wewe ni wakala wa kueneza mafunzo ya mtume, kusimamisha mafunzo ya mtume, kuamrisha watu mema, kukataza watu maovu, basi unamnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio namna ya kumnusuru Bwana Mtume. Wangapi katika sisi tunamnusuru Bwana Mtume? Na hili ni swala jepesi tu, kwamba kila siku katika maisha yako unaweza kufanya lolote lile kubwa au dogo la kumnusuru Bwana Mtume nyumbani kwako, na kama huna nyumba, una ndugu jamaa na marafiki. Bila shaka wanapokwenda kombo katika jambo lolote lile, na hasa wanapokuwa ni wenzako katika imani, unapowaamrisha mema na kukataza maovu, umemnusuru Bwana Mtume. Unaingia katika aya hii ya kusifiwa na Mungu wale ambao wana mwenzi Bwana Mtume na kumnusuru. Na tutaona mwisho wa aya hii kwamba hao ndio waliofaulu, wamefaulu duniani na akhera. Kwa hivyo unaweza kufanya kazi hii kijana, unapokuwa na rafiki zako. Bila shaka kuna mambo ya ujana, wewe ukawa ni wa kwanza kuwaelekeza katika mambo ambayo anayaamrisha Bwana Mtume, ukawa ni wa kwanza katika kuwakataza katika yale ambayo ameyakataza Bwana Mtume. Umemnusuru Mtume, umemuenzi Mtume, umemuunga mkono Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalau baina ya rafiki zako julikana kwa sifa hiyo wewe, kwamba linapokuwa jambo halifai hunyamazi wewe, unasema.
na kuwaelekeza wenzako. Utaingia katika azaruhu wa nasaruhu, umemnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma, na wale ambao hufuata nuru ambayo ameshushwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa wengi katika maulamai wa tafsiri ya Qur'ani wanasema kwamba nuru iliyokusudiwa ni Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ni nuru. Kwa hivyo ni vizuri kumuenzi Mtume na kumnusuru, lakini na hatimaye kufuata Qur'ani ambayo ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imeitwa kuwa nuru. Je, Qur'ani kweli nuru? Unapoishika Qur'ani ukiitizama ni kitabu, kuna kurasa na kuna jalada juu, na ndani ya kurasa zile kuna maandishi ya Mungu. Mungu anasema hivi, anasema hivi. Kwa hivyo si nuru kwa maana ya kwamba leo umeme ukikatika usiku utaichukua Qur'ani itakumurikia kama vile tochi. Kwa hivyo ni nuru ya kimaana, kama ambavyo unafahamu kwamba nuru sifa yake kubwa ni kutoa mwanga, mwangaza. Qur'ani ina sifa hiyo ya kwamba inatoa mwangaza, lakini mwangaza huu wa kimaana, kwa maana ya kwamba binadamu wako katika kiza, na binadamu anapokuwa katika kiza, kiza hiki kina mashimo mengi, kuna mitaro mingi. Anapotembea binadamu katika kiza, kuna hatari, atakanyaga chupa, atakanyaga mwiba, ataingia katika mtaro, ataingia katika shimo, atapatwa na hatari yoyote ile kwa sababu ya kiza. Kwa hivyo anapokwepo binadamu katika kiza, anahitajia mwanga, anahitajia kitakachomuongoza. Ule mwanga utammurikia aweke wapi mguu, aelekee upande gani, aepuke madhara, aepuke kudumbukia katika shimo, kuangukia katika mtaro, kuchomwa na mwiba, kukatwa na chupa, kuanguka katika eneo ambalo la wazi. Sasa ikiwa hiyo ndiyo maana ya nuru, hii ina maana kwamba binadamu kama atakataa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ya Mungu, ataishi kana kwamba yumo katika kiza, ana hatari kubwa sana ya kuangukia katika matatizo. Atapatwa na madhara ya kila namna ikiwa atamweka Mwenyezi Mungu pembeni. Kwa hivyo ni vizuri kufata nuru ambayo ni Qur'ani, ni maandishi ya Mwenyezi Mungu iliyoshushwa na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na Muhammad, iliyoshushwa pamoja na Muhammad. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, iliyoshushwa nuru hiyo ifuateni, iliyoshushwa pamoja na Muhammad. Ulaika, hao wenye sifa hizo wamemwamini, wakamtukuza na kumwenzi, wakamnusuru, kisha wakafuata nuru aliyoshushwa nayo. Tuangalie sifa hizi. Kwanza, kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwenzi, kumpa heshima. Vipi yale unayoyasikia ni ya Muhammad ukayaenzi, ukayaheshimu, lakini wakati huo huo ukamnusuru. Kumnusuru ni kupigania yale aliyoyapigania, unayafanya hayo, ni sifa ya mtu aliyefaulu. Kisha yafuate, si kunusuru tu ukasema kwamba haifai, inafaa, ukawaongoza wenzako, ukawakemea pale ambapo pamekatazwa, ukawaamrisha pale palipoamrishwa, lakini na wewe uwe ni role model, uwe ni kigezo kwa kuyafuata yale ambayo ameshushiwa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu kamtuma pamoja na hayo ya Qur'ani. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa waliofaulu, ulaika humul muflihun. Basi hao ndio wamefaulu miongoni mwa binadamu waliofaulu. Sasa ukishafata hayo, ukafikia hatua ya kwamba umetekeleza hizi sifa tulizozitaja, utapata ile rehma ya Mungu. Mtume kwako atakuwa ni rahmatan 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 lil alamin, kwa maana wewe mwenyewe utakuwa ni chimbuko la rehma kwa kueneza mafunzo haya, na ulimwengu utafaidika na mafunzo hayo, utapata rehma, utaishi maisha mazuri, kwa sababu mafunzo hayo yana lengo la kumnufaisha binadamu na kumwepusha na madhara yoyote yale yanaweza kumdhuru.
Kwa hiyo Mtume ni rehma kwa walimwengu kwa mafunzo yake, lakini ni rehma kwa walimwengu kwa namna alivyoishi na watu waliomzunguka. Alionekana kuwa ni rehma. Watu waliokuwa karibu na yeye, ilikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mkweli, alipokuwa akitunza amana za watu, kwa hivyo alikuwa ni rehma kwa wale watu. Watu waliotaka kumdhuru yeye alikuwa ni rehma kwao. Watu wa Maka waliomtoa kwa nguvu, kwa ubabe, wakataka kumuua, aliposhinda yeye katika fathi Makka, akatawala mji ule wa Makka, hakuwadhuru watu wale, akawa ni rehma kwao. Tunapokuwa na nchi ya Kiislamu, pakawepo na Mkristo, pakawepo na Yahudi, pakawepo na Mhindu, pakawepo na Msikh, pakawepo na asiyekuwa na dini, ikisihi kuitwa hivyo kwamba kuna asiyekuwa na dini, au pakiwepo na mpagani, wote hawa wanaweza kuishi vizuri katika jamii ya Kiislamu na kufanyiwa wema. Pale ndipo ambapo ile rehma itaonekana zaidi, kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mafunzo yake binadamu wengine wote watafaidika na ule wema na uzuri wa yale mafunzo yaliyomo katika Qur'ani. Leo tutakomea hapa. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.
Sikiliza kipindi cha Ijue Dini Yako, utajifunza mawazo, fikra na mitizamo mbalimbali kuhusu maisha ya binadamu.
Matatizo na misukosuko ni sehemu katika mafanikio. Jamii ambayo haipatwi na matatizo yoyote yale wala haina misukosuko, jamii hiyo haiwezi kukua. Mtu ambaye maisha yake hayana matatizo, hayana misukosuko, hayana changamoto mbalimbali, mtu yule hawezi kukua kiakili, hawezi kuwa mbunifu. Jamii ambayo inaagiza sindano, vifungo vya shati, wembe, kibiriti, jamii hiyo haiwezi kufikiria kutengeneza kibiriti, sindano au hata wembe. Lakini jamii ambayo ina matatizo ya sindano na haina namna ya kuipata sindano, jamii ile hufikiria namna ya kutengeneza sindano. Jamii hiyo hukua kiakili. Jamii hiyo huwa na ubunifu kwa sababu tatizo lililowasibu limewafundisha namna na mbinu za kutatua tatizo hilo.
Sheikh Abdulrazak Amiri kutoka Answar Imamia atakuwa nanyi kila Ijumaa saa 4 mpaka saa 5 asubuhi na saa 1:30 mpaka saa 2 Ijumaa usiku. Nyote mnakaribishwa.
Sunrise Radio.
Sikiliza kipindi cha Ijue Dini Yako, utajifunza mawazo, fikra na mitizamo mbalimbali kuhusu maisha ya binadamu.
Matatizo na misukosuko ni sehemu katika mafanikio. Jamii ambayo haipatwi na matatizo yoyote yale wala haina misukosuko, jamii hiyo haiwezi kukua. Mtu ambaye maisha yake hayana matatizo, hayana misukosuko, hayana changamoto mbalimbali, mtu yule hawezi kukua kiakili, hawezi kuwa mbunifu. Jamii ambayo inaagiza sindano, vifungo vya shati, wembe, kibiriti, jamii hiyo haiwezi kufikiria kutengeneza kibiriti, sindano au hata wembe. Lakini jamii ambayo ina matatizo ya sindano na haina namna ya kuipata sindano, jamii ile hufikiria namna ya kutengeneza sindano. Jamii hiyo hukua kiakili. Jamii hiyo huwa na ubunifu kwa sababu tatizo lililowasibu limewafundisha namna na mbinu za kutatua tatizo hilo.
Sheikh Abdulrazak Amiri kutoka Answar Imamia atakuwa nanyi kila Ijumaa saa 4 mpaka saa 5 asubuhi na saa 1:30 mpaka saa 2 Ijumaa usiku. Nyote mnakaribishwa.
إذا ما قال لي ربي ما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟